La kutafakari.
Angalia hikma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika dini hii. Kuna mambo fulani Mtume ameyafanya na leo sisi twayaona waziwazi kwa wale wale wenye kupinga Uislamu. Katika Uislamu tufundishwa ugonjwa mbaya ukiingia, aliyoko ndani asitoke na aliyoko nje asiingie. Hii ni hadithi ya Mtume iliyo sahihi sallallahu alaihi wasallam. Tauni ikiingia, aliyoko ndani asitoke na aliyoko nje asiingie, ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo angalia ulimwengu mzima wakimbia China, wenye biashara wote, hata hapa kwetu Kenya wameathirika vibaya sana kwa biashara zao. Wengine washatuma pesa kule kwenda hawawezi, bidhaa haziwezi kuja, wamezuiliwa kwenda kule hawawezi. Amri ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takuta lingine kwamba sisi katika Uislamu wetu mtukufu tumelazimishwa kuosha mikono na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mikono yetu iwe safi, haswa hizi barajimu hizi lazima tuzioshe ziwe safi kila wakati. Sasa angalia leo hata kwetu neno hospitali yote utaona imewekwa dawa fulani, ukiingia pale oshe mikono. Huu ni Uislamu. Tujueni huu ni Uislamu, ndugu zangu Waislamu. Haya ni mafunzo mema kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hayako katika fikira zetu. Tuone ni hawa ndio ametuletea. Warudi kule kule kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad atuambia mtu akichemua aweke mkono hapa au aweke nguo yake hivi akichemua. Aliposema alikuwa hajafa, alisema maneno hayo uko hai Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ugonjwa umeingia, anamba mtu afunge sasa hapa, kila anapokwenda afunge hapa. Ukipenda usipende funge hizo. Haya ni mafunzo ya dini yetu tukufu, ndugu zangu Waislamu. Tumekatazwa sisi kupuliza chakula. Haya ni mambo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hatuyajui na hatuyatii maanani kwa sababu dini iko kule na sisi tuko huku.